Picha inaanza Kontawa anamwambia Toxi, je, unamuona Mario? Toxi anaangalia anasema ndio namuona. Kontawa anamwambia anafanyaje? Anasema namuona na Paula anaenjoy ndani ya gari. Lakini Kontawa anasema anaenjoy vipi wakati tumemtuma dawa? Anaangalia mwenyewe anamuona kweli anaenjoy ndani ya gari tu. Basi Toxi anamwambia unaonaje tukazifuata mwenyewe basi hizo dawa? Watu wanasema ndio tuzifate. Hali ya binti inazidi kuwa mbaya mbaya mbaya, lakini Dulla Makabila anapigwa aseme kamfanyaje binti, mara jana usiku ndio yuko naye. Basi anatumwa Krish chap chap akaita ambulance ije kumchukua binti. Ndani ya dakika 1 ambulance inafika na kumbeba binti na kupeleka hospitali. Lakini Binasi anasema kuna kitu hapa kimetokea sio bure. Shangazi mtu kawaka anasema mtoto wangu lazima amke, lazima. Lakini huku mjomba naye anapewa taarifa kwamba binti yake hali mbaya inazidi. Watu wanashangaa kusikia taarifa hizo. Huku kaka mtu anasema mdogo wangu lazima amke, bila hivyo nitafanya kitu mbaya. Mario anatuma meseji lakini bado hajibu. Binti kalala sasa, hawezi hata kuongea, hali inazidi kuwa mbaya. Huku ugomvi unatokea nje. Diamond anaambia wewe ndo nimkabidhi mtoto wangu, imekuwaje mwachie yule mvuta bangi? Ibra anasema Zuchu amka, siwezi ishi bila wewe. Huku anasema mimi nina dawa lakini hadi twende kwenye maji. Basi nachukuliwa ngalawa watu wana
Sasa mganga anataka akimbilia mtibu. Kontawa anasema hiyo ni hela kubwa sana, hatuwezi tukaitoa. Kwa upande mwingine, marafiki wa Zuchu wana enjoy tu, wanasahau mwenzao kwamba yuko kitandani. Taarifa inafikia vyombo vya habari, sasa wanatangaza kuhusu hali halisi ya Zuchu.